Sina ukimwi. Hayo sio maneno yangu, bali ni maneno ya mbunge wa Lugari Nabii Nabwera Daraja ambaye aliwasilisha kesi ya kuharibiwa sifa dhidi ya naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula, akimshutumu kwa kutoa kauli hadharani inayodokeza kuwa huenda mbunge huyo anaugua ugonjwa wa ukimwi. Mbunge huyo amesema maneno ya Savula ni ya uongo na yana madhara.
Mbunge wa Lugari Nabii Nabwera amesema kwamba mtangulizi wake alitoa matamshi hayo wakati wa mazishi ya mkuu wa shule ya sekondari ya Munyuki marehemu Simon Isiayo Shange katika kaunti ndogo ya Likuyani mnamo tarehe 25 Novemba mwaka jana, na kisha matamshi hayo kuenezwa sana.
In a political rally, he made utterances to the fact that our client, Honorable Nabii Nabwera, is an HIV patient.
Nabwera amekana vikali kuwa na virusi vya HIV, akisema kuwa matamshi ya naibu gavana Ayub Savula ilisababisha kejeli hadharani, unyanyapaa wa msongo wa mawazo, huku pia yakisambaratisha imani ya umma kwa uongozi wake. Katika kesi yake, mbunge huyo anaomba mahakama iamrishwe apimwe virusi vya HIV hadharani chini ya uangalizi mkali wa kitaalamu, ambapo wataalamu huru wa afya na wanahabari watakuwepo ili kubaini matokeo.
And for me and Savula to be subjected to public medical test. And it shouldn't just be limited to even HIV. I want public medical test. We are public figures and I've submitted myself. And I want Savula to submit myself.
Nabwera pia anadai kuwa kesi hiyo inaleta mjadala mpana kuhusu matumizi mabaya ya masuala ya nyeti ya afya katika siasa, akionya kwamba madai kama hayo huongeza unyanyapaa na kudhoofisha heshima ya binadamu.
All I'm trying to achieve is that let's not use politics to character assassinate. If you want to come on a political contest, come with an agenda.
Hadi sasa, naibu gavana Savula hajajibu kisheria na mahakama kuu bado haijatoa maelezo yake kuhusu kesi hiyo, ikiwa ni pamoja na ratiba za hoja na iwapo itazingatia hatua zinazohitajika na mbunge huyo.
We have very firm instruction to pursue further the godfathers of Honorable Savula. Those ones who are hiding behind Savula. Remember, this is the third defamation suit Honorable Nabii has instituted. The first two were, now we have connected that it was Savula who had instructed those two to defame the Honorable Member of Parliament. We sued them. The matters are progressing.
Letua Debra, Darubini.